Kiangala oye! Wakulima oye! Kwanza mimi ndio leo mara yangu ya kwanza kushiriki mnada, lakini kwa nafasi ya pekee naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele kwa wakulima na kuangalia kila namna ya kuboresha maslahi ya mkulima. Nyinyi wote ni mashahidi. Sasa hivi tuko kwenye upuliziaji wa korosho, tunapata pembejeo za bure, na mimi niwahakikishie wananchi wa Liwale, nitahakikisha kila mkulima aliyopo Liwale mwenye sifa ya kupata pembejeo anapata. Mheshimiwa Rais yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, lakini anajua wananchi wa Liwale ni wakulima, kutuletea pembejeo kwa ajili ya korosho. Leo tuko kwenye mnada wa ufuta, tuliletewa mbegu za ufuta bure, tukaletewa sumu bure. Leo hii tumeletewa mnada wa aina ya kipekee. Mwanzo tulikuwa tunatumia debe box ambalo lilikuwa linafungwa, ambao walikuwa wanasema lilikuwa halieleweki, lakini sasa hivi tunafanya mnada kisasa, yaani wakulima wanafanya kama beti online, live tunashuhudia. Mimi nipongeze sana serikali yetu, niwaahidi wakulima kila namna ambayo itaonekana tunaweza tukaboresha maslahi yao tutaifanya. Kila ushauri tutauchukua na kufanyia kazi ili mradi wakulima mpate maslahi.
Katika mnada mzima, bei ya juu iliyopatikana kwa maghala yote kwa ujumla wake sasa ni shilingi 3,390 na bei ya chini ni 3,210. Hayo ndio matokeo ya bei zetu kwa ghala zote ambazo tumezifanyia mnada huu wa tatu kwa RUNALI. Asanteni sana.
Ndugu wakulima, nadhani nimeanza kuongea hapa. Nyinyi ndio wawakilishi wote kwa wakulima walio nyumbani, walio nje ya wilaya hii. Kwa hiyo bei zetu mmeshazisikia. Bei ya juu 3,390, bei ya chini 3,210. Kwa hiyo sasa, kwa bei hizi, kwa mtiririko huu, munauza au hamtauza?
Tunauza. Ombi kwa mnada unaoendesha na bei zilivyo, labda nichukulie swala la malipo kama alivyozungumzia mkuu wa wilaya kwamba baada ya kupita mnada isichukue tena muda mrefu wa kunini wakulima kufikia kupata malipo yao.